Yes, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuzimulika taarifa mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi ni mara baada ya CAF Champions League, michezo ya raundi ya awali kabisa, Simba Yanga wote wakiwa ugenini, Yanga akiwa amenyanyaswa vyema na Silver Strikers ya kule nchini Malawi, lakini Simba akiibuka na ushindi dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Ushindi ambao ni bora kabisa, namna ambavyo mambo yakiwa mazuri kabisa. Mimi naitwa Ernest Singano, nipo na ndugu yangu hapa Octavian Simba. Upo vizuri?
Nipo vizuri kaka, mambo yanasonga, Mungu ni mwema.
Mambo yanasonga?
Ni Jumatatu nyingine ya furaha, kule mnyama, kule Man U, maisha burudani kabisa.
Bana, leo nyuso ina furaha, Jumatatu njema nini?
Yeah, jana Redi imefanya kazi. Jana Redi imefanya kazi, Redi huku, Redi huku. Wana Simba kama wanavyotuona, wana Manchester kama wanavyotuona, tuna furaha.
Huku Simba furaha.
Huku Manchester furaha.
Bana, tuanzie na hili mnyama Simba. Simba wa kimataifa hakika amefanya makubwa kabisa. Tuzungumzie Simba ya pira tatu hatimaye mmeliona. Kwako umeona utofauti gani wa Simba the Mental Pantive lakini pia Simba ya mwalimu Fadlu Davids?
Pira la mitatu limekuwa ni pira ambalo wana Simba tulikuwa tunalihitaji siku zote. Pira tuondoke mbele, sio pia turudi nyuma. Ni pira ambalo siku zote tulikuwa tunalimisi. Ule ndio utamaduni wa Simba. Mpira mkubwa, magoli mengi. Yeah, kwa hiyo sasa hivi tumempata meneja mkuu ambaye hacheki na wowote.
Cheki alafu anashinda.
Hacheki na wote hapa wanashinda, kashinda alafu kanuna. Wao minuno wamemfukuza. Hatari! Yaani kuna kocha ananuna huko anashinda, hacheki na wowote, halafu kuna minuno huko wanafungwa wamemfukuza. Watu wanalombaya.
Bana, tuzungumzie mchezo dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Mabao 3-0. Mabao ambayo yamefungwa na Kibu Dennis lakini pia Wilson Nangu. Bana, hii ndio Simba ya kimataifa ama Simba ya kimataifa na Simba ya ligi kuu inakuwa ni Simba tofauti kabisa. Mnyama linapokuja swala la kimataifa huwa anavaa husika mwingine.
Siku zote tumeshawaambia Simba sio level ya ndani, kwa sababu ndano mpira wetu wa Tanzania una makando kando mengi. Simba inapokuja level ya kimataifa, international, ndio unaiona Simba ambayo haina makando kando, Simba ambayo haijafanya kitu chochote. Simba ni timu ambayo ukiipa icheze mpira wake itakuonyesha kile walichonacho wachezaji. Lakini tukija ndani kivyetu vyetu, mwamuzi sehemu ambayo ni offside anakuambia goli, sehemu ambayo sio penalty mwamuzi anakuwekea penalty, ukimgusa mtu kidogo faulo. Kwa hiyo Simba ya kimataifa ni Simba ambayo imezingatia viwango vyote vya mpira wa Afrika na barani kwa ujumla, barani Ulaya kwa ujumla. Kwa hiyo Simba Sports ukija kimataifa ni Simba tofauti kabisa na Simba ya ligi kuu. Ni Simba inayojua kipi na kitata. Ndio maana unaambiwa Simba ndio baba wa soka la Tanzania. Hao wengine waliobaki ni waosha vyombo tu.
Performance ya wachezaji kiufundi, wewe namna ambavyo unaangalia wachezaji wanavyocheza, morali lakini pia motisha. Simba ni kama performance imeongezeka kwa baadhi ya wachezaji.
Kwanza nimpongeze meneja mkuu. Nimpongeze meneja mkuu, ameweza kuwajulia wachezaji wa Simba kwa muda mfupi na ameweza kujua yupi ni yupi, huyu ana nini, huyu ana nini. Kama nilivyowaambia siku chache zilizopita, kila mchezaji atahitaji kuonyesha imradi apate nafasi ya kucheza. Kocha amekuja na mbinu ambayo inamfanya Soa anatoa pasi ya goli la mwisho eneo ambalo ungejua Soa anapiga, anamwangalia nani yupo kwenye nafasi zaidi ya kufunga, anatoa pasi, unaona wachezaji mwingine anamalizia. Ni maendeleo ambayo tunazidi kuimarika kila siku kulingana na kocha tuliyempata, na tuwaambie tu kwa kocha huyu watafukuzana sana. Meneja mkuu mitatu watafukuzana sana kaka, nakwambia Singano.
Kimataifa Simba unaiona wapi?
Simba naiona nusu fainali msimu huu.
Msimu huu nusu finali.
Simba naiona nusu fainali. Mungu akijalia wepesi zaidi, Simba naiona fainali zaidi. Yeah.
Mechi dhidi ya Nsingizini bado ya marejeano. Linapokuja swala la Benjamin Mkapa, Simba anakuwa habari nyingine kabisa. Tushuhudie kitu cha tofauti kutoka kwa Nsingizini hapa nyumbani Benjamin Mkapa.
Yeah, tuwaase viongozi wa Simba na wachezaji, mechi haijaisha. Mechi haijaisha. Tunakumbuka kilichowahi kutokea kipindi cha nyuma, tulishinda 2 ugenini, tukaja tukatolewa nyumbani. Kwa hiyo mechi bado haijaisha. Kama ni mguu, tumeingiza mguu wa kwanza, bado mguu mmoja. Wana Simba hatupo tayari kutanguliza mguu mmoja alafu mwingine ubaki. Tupo tayari kutanguliza miguu yote, twende hatua inayofuata, hatua ya makundi. Kwa hiyo tuwaombe wachezaji na Uongozi kwa ujumla, mechi bado ni mbichi. Kwenye football yote inawezekana. Kama tushawahi kwenda kupindua matokeo huko chuma 4 chuma 5, haishindikani kwa wao. Wana timu nzuri, unaona wanacheza kabisa kimikakati, ni vile wamecheza na Simba ambao ni kubwa kuliko wao. Kwa hiyo tuwaambie tu wachezaji na viongozi, tunahitaji kuiona Simba iliyocheza jana ikiendelea kuwa bora zaidi, na natamani kuiona Benjamin Mkapa Simba Sports ikitakata mara 10 ya jana.
Kwa nini mashabiki wa Simba wanadhani tayari wameshaenda tu ya makundi? Pengine linapokuja swala la Benjamin Mkapa wao ni kama wanaona shughuli imemalizika.
Kwa mtu yote ambaye anafuatilia mpira na anajua mpira vizuri duniani kote, Simba bado hajaenda hatua inayofuata. Tuwaombe wachezaji wakapambane mechi ya mwisho. Mechi ya mwisho ndio iliyobeba dhamana ya Simba kusonga hatua inayofuata. Sisi kama wana Simba bado hatujamaliza, tunahitaji tumalize Benjamin Mkapa ndio tuweze kujihakikishia kwenda hatua ya makundi na si vinginevyo. Mpaka sasa hivi tunaweza kusema ni 50% Simba anayo. Kwa hiyo tusibweteke na wana Simba tujitokeze kwa wingi. Hizi ndio mechi muhimu ambazo huwa zinaamua hatima ya Simba kusonga hatua nyingine. Yeah.
Kibu Dennis, Norway, Marekani, kambani mabao mawili.
Kibu mkandaji, hujamalizia. Kibu ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri, anajituma, ana nguvu, ana akili. Kikubwa tu aendelee kuimarisha nidhamu yake. Kibu Ulaya inakuja yenyewe. Kibu Ulaya inakuja yenyewe. Kikubwa ni nidhamu kwenye football. Kisha kuwa na nidhamu kwenye football, vitu vinakuja automatically. Kibu Dennis ni mchezaji mzuri na ndio maana unaona walimuimba sana, wakazunguka, afu mwisho wa siku Kibu Dennis anacheza Simba Sports. Tumwambie tu mdogo wetu, Muha mwenzangu, wa Kigoma mwenzangu, tena namwambia kwa Kilugha, koli kazi neza, Ulaya uragenda.
Unamwambia Kibu?
Afanye kazi vizuri, Ulaya ataenda tu. Simba Sports
Rudia iko Kilugha iko.
kola ikazi neza, Ulaya uragenda.
Maana
Isimba ntimbaniru muntu. Fanya kazi vizuri, Ulaya utaenda. Simba Sports haijawahi kumbania mtu anapopata shavu la kwenda mbele.
Shabiki wenzenu wa Simba tumemwona akiwa kule Malawi bwana Mchome Mapovu anaonyeshwa kuumia na matokeo.
Ukiniambia Mchome ni shabiki wa Simba na kukatalia kwanza. Unajua tumeshawajua watu wanaotumika kwa ajili ya kuhimiza Simba Sports. Kuna huyo Mchome Mapovu, kuna mzee wetu mzee Saidi, ule umri itakiwa amrudie Mungu wake, atubu mazambi aliyofanya, lakini ana kazi ya kumwandama Ahmed Ally, kijana wetu, kijana mwenzetu, kwa kazi kubwa anayoifanya. Mzee Saidi tumwambie tu na Mchome Mapovu, huu ndio msimu wao kuumbuka. Ndio msimu wao kuumbuka.
Unamwambia
Tunawapa taarifa hata wale waliokimbia kina Mejanabi, tuwaambie tu atarudi mmoja mmoja aliyesaliti chama.
Bana, Young Africans Romain Folz ndoa imevunjika. Kwako binafsi ni sahihi Yanga kumfukuza kocha ama shida ni nini la Young Africans? Wapo wanaosema viongozi, wapo wanaosema wachezaji, wapo wanaosema kocha. Ni kweli ama Romain Folz amefanywa kama mbuzi wa kafara?
Tuwaambie tu, kocha mwenye vyeti hafukuziwagi ugenini. Kocha mwenye vyeti hafukuziwagi ugenini. Siku zote unavomfukuza kocha mwenye vyeti huko ni kumdhalilisha. Usajili wamefanya wao, makosa wamefanya wao, wamekuja kuchafua CV yake yeye. Wao hawakupaswa kumfukuza yule kocha kwa sababu wachezaji aliowakuta ndio wao wanawachezesha. Hajamsajili mchezaji wa aina yoyote pale, wanaweza kusema kwamba kasajili mchezaji halafu kashindwa kufanya vile alivyotaka. Wao wamesajili wao, wameitana vyumbani wao. Tuwaambie tu waendelee kusajili kwa kutumia mihemko. Simba akimtaja mtu wao wanafuata, sisi tunaenda kumchukua ambaye tunamtaka. Tutakuwa tunawapa kodi za majina, halafu mwisho wa siku sisi tunamjua tunamtaka yeye.
Yanga unaionaje kwako binafsi? Ni kweli Yanga imeshuka?
Yanga haijashuka. Yanga ina kiwango kile kile. Ujue watu wengi huwa tunashindwa kuelewa. Huwa tunaipa Yanga jina kubwa ambalo haistahili. Yanga amekuwa akipewa jina kubwa kwa yale anayoyafanya ndani kwa ajili ya makando kando anayoyafanya. Yanga kumfunga Simba ndo wanaona kwamba Yanga ni bora, lakini Yanga hana ubora wowote ule ambao umeshuka.
Bora unaonekana kimataifa.
Yanga ameshaumbuka kama alivyowaambia rais wa TFF Wallace Karia, kila mmoja apambane kivyake. Ndio hicho kinachokuja kuwakuta kwa sababu ameshazoea ni bebe nyingi. Ndio maana unaona wana ndani wanasare, wanatafuta na uchawi, wameenda nje wamepigwa.
Kule
Tuwaambie tu huu ni mwanzo. Ubaya Ubwela season 2 una mambo makubwa sana.
mechi ya marudiano inakuja kuchezwa Dar es Salaam. Zidi ya Silver Strikers. Unaona Yanga akifanya wakipindua meza kibabe hapa, ama Silver Strikers ulivyowatazama baadhi ya wachezaji mmoja mmoja performance yao wanaweza
Silver Strikers endapo watapata msaada,
Hapo Wewe tu.
mimi siwezagi kuwa mnafiki. Endapo wataweza kupata msaada kama wanavyofanyaga wao, waingiliagi mageti husika na Silver Strikers akaingia geti ambalo sio, namuona mtu akienda kudhalilika uwanja wake wa nyumbani kama alivyokosa goli moja la kuqualify kipindi kile, basi anaenda kukosa tena imani ya kwenda kusonga hatua ya makundi.
Nyie mtawasaidia Silver Strikers hapa kuwapokea?
Tuna mechi yetu, tuna jambo letu, tuna dili na mambo yetu. Huo ushamba tumeshavuka. Tuambie tu nchi hii ina timu nyingi ambazo zinawajua nyuma.